Kwa hiyo itakuwa vizuri sana, itakuwa kama ina surprise hivi kila ambapo utakuwa unaona matokeo yako yale.
Ukiweka matokeo yako ya kidato cha 4.
Ndiyo.
Kwani kidato cha 4 ulipata ngapi?
Mimi kidato cha 4 nilipata 4 ya 34.
4 ya 34 mwaka gani?
2022.
22.
Yeah.
2022. 4 ya 34.
2020. 4 ya 34.
Sitaki kuamini kile ninachokisikia.
Yaani kweli ya 34.
4? Kuna 4 ya 34?
32, samahani bwana, 32.
Yaani hata matokeo yako pamoja na kupewa begi huyakumbuki wala huyajui.
Bado ni 32. 32.
Leo kazi ipo.
Kweli.
Leo kazi ipo.
Ndiyo.
Kumetoka 34 saizi 32.
32.
32.
Ni 32.
4 hiyo.
Eh.
Na bado mpaka leo unayo.
Nayo kwenye nani? Kwenye begi.
Hongera. Hongera sana. Lindi, Dar es Salaam. Na 4 ya 34 unatembea nayo.
32.
32, 34 ushabadilika. Saizi 32.
Ni makosa, ni makosa.
Na uliishia hapo hapo kidato cha 4?
Nilishia hapo hapo kidato cha 4.
Ina haki uishie hapo hapo maana usingeweza kuendelea. Ungeendeleaje sasa na hiyo 4 yako ya 34 ni ngumu.
Ndio.
Mimi nikajua basi kuna vitu vitu humo ambavyo vimetoka Lindi au uruhusiwi kuvifungua mbele za watu au begi kulitua chini.
Hapana.
Hapana. Historia ya MP ni ipi? Hebu tupe historia yako kidogo kwa wale ambao ndo kwanza wanakusikia leo wanatamani kufahamu historia yako.
Okay, sawa. Historia ya MP Makini kwenye jina ama kwenye mimi?
Kwenye jina, yani maisha halisi mpaka ukaja MP Makini.
Sawa. Sasa maisha halisi mpaka likaja ikazaliwa jina la MP Makini. Kwanza mimi nikiwa nasoma nilikuwa msahaulifu sana kupitiliza, yani kiasi kwamba mpaka kuna muda nikikaa najihisi mbona kama mimi tofauti na watu wengine. Yani ni msahaulifu kupitiliza. Kwa hiyo kuna mwanangu ni ila nilikuwa napenda kutumia neno makini. Mtu ananipa maelekezo, bana, kesho tutakuwa na pepa saa 2 kamili itakuwa inaanza. Kwa hiyo unatakiwa uwahi bana, unaonaje? Naambia bana basi makini. Kwani kwamba nitawahi. Alafu nikachelewa, nikafika hapa nimechelewa. Kwa hiyo mwanangu akanibidi tu aniambie, "Oh, wewe inabidi nikuite tu Makini." Kuanzia ya ili niwe makini.
Ili uwe makini.
Kwa hiyo ile ilinijenga kuniita makini kuanzia pale ikanijenga, yani kwamba nikipewa kitu natakiwa nisikilize na nikipe nafasi kweli kwenye kichwa changu, kwa sababu nilishajijua kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Yeah.
Na bado ukapata 4 ya 34.
Bado nikapata 4 ya 32.
32. Da. Hatari sana. Safari yako ya sanaa.
Safari yangu ya sanaa, mimi safari yangu ya sanaa ilianza kwanza nikiwa kule mkoa, mamangu alifanikiwa kuninunulia kamera. Kwa hiyo nilianza kupiga piga picha hivi, baadaye makundi ya sanaa yalikuwa yananihitaji baada ya kuona kwamba nafanya kitu. Baadaye watu wakaniambia bana, tuje tushirikiane, tushuti, tufanye movie nini, nikamwambia basi sawa. Ila baada ya migogoro ile ya kwenye makundi, kwenye movie wakati tulikuwa tunaanza kule, migogoro ya michango sijui nini, nikaona kwa nini sasa nisiingie kwenye content mimi mwenyewe,
Nijitegemee mwenyewe.
nikitumia tu simu yangu nifanye. Na rafiki yangu naye yupo, naye alibahatika kusoma, alisoma pale Tasuba Bagamoyo pale. Kwa hiyo alivyokuja naye akanishauri kwamba tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo nikaona hii ni bonge la fursa. Kwa hiyo nikaanzia hapo na huyo mshikaji wangu.
MP content zake ni ngumu sana, tena sana. Kwa sababu content zako za kutoa panga, unawakimbiza watu, unaenda kwenye biashara ya watu sokoni, kwa wale wanaouza mitumba, unaona mtu kweli hajauza siku nzima, wewe unaenda kuandaa saa 10 alafu unawaambia habari, kimbieni kitoa panga. Hii inakupa ugumu wa kiasi gani?
Mwanzo ndio ulikuwa unanipa ugumu, lakini saizi mimi ndo nikiwa nimevaa kama hivi ambavyo niko hapa studio saizi, au nikiingia location sihisi ugumu wote. Kwanza nahisi amani na furaha kubwa sana nikiingia location. Saizi sina ugumu wote ambao
Unawashawishije sasa wale watu? Kwa sababu ile panga lile, maana panga limekuponyoka inakuwaje?
Sasa
Panga lile, alafu kunakuwa kuna watu wengi, unajua sehemu ya biashara watu wanakuwa wengi, ile panga bwa bwa, watu kwanza panga liko wapi?
Panga nalo hapa ipo kiunoni.
Sasa hivyo mimi mwenyewe hapa sasa utaanza kuniogopesha masuala ya panga hapo.
Hamna, usiwaze.
Sasa hapo kiunoni hapo litoe.
Nilitoe kiunoni.
Litoe kiunoni liweke hapa ili tuzungumze vizuri.
Okay, sawa. Hapa mezani, eh?
Maana lisije likatoka mambo yakawa ni mengi.
Sawa.
Sasa ili panga ndugu yangu ukishika ile papa limekuponyoka nafikiri inakuwaje?
Ni mipango ya Mungu nayo pia.
Eh? Kirahisi hivyo ni mipango ya Mungu. Wewe unafanya masihara nini? Yaani panga pwa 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 limekuponyoka usoni kwa mtu pap, ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Pia naposhika panga, nikiwa nimeshika panga, nashukuru Mungu nikiwa nashika panga, amnaga mtu anakuwa karibu na MP Makini.
Kimbia.
Kwa hiyo panga labda tu linizuru mimi mwenyewe Makini.
Mtaani sasa wanakuchukuliaje? Maana wengine wanaona kweli kama zinaingia na kutoka mtaani kwako, sasa wanakuchukuliaje?
Mtaani kwangu mimi wananiona kama mtu ambao nimewamotivate kwa kiasi kikubwa sana ma content creator wengine ambao wako mtaani kwangu. Yeah.
Unavyojitoa.
Ndio.
Haijai siku panga kukuponyoka mkononi?
Nisha na pale Kariakoo. Pale Msimbazi nafikiri. Pale mtaa Msimbazi. Ishe kunitoka panga pale ikanichoma hivi kwenye maeneo ya mkono hapa hivi kidogo.
Ilikuchoma mwenyewe.
Ilinichoma mimi mwenyewe.
Watu wengine hawaogopi labda ukiwaambia bwana hapa kuna kitu tunataka tuandae hivi hivi, hawakukatalii kwamba ili panga bwana.
Sasa mimi nafanya pranki. Yaani sipangi mtu.
Unafanya?
Nafanya prank, yani kwamba yani mimi niko na kameramani na wanangu wengine wapo. Kwa hiyo tukifika pale tunapanga, tunatafuta lengo bwana. Mtu ambaye anasoma location anasema hapa bwana panafaa au hapafai kufanya hiki kitu kwa usalama labda wa vitu ambavyo vipo pale na vitu vingine. Kwa hiyo nikifika pale mimi nasema kwamba hapa panatufaa. Tunapanga, kameramani na lengo yake. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye atajua kama mimi nataka nifanye kitu chochote.
Lakini wao wanakimbia.
Ni kwa sababu hawajui, ila ningekuwa nawaambia wasingekimbia.
Wewe watu wanatoka, anaweza akakimbia mtu akadondoka. MP Makini.
Ni kweli la ukiangalia vizuri zile content ambazo nimefanya zote sio sehemu hatarishi sana. Kwa hiyo ni vile kukimbia kufanya mazoezi tu kwa watu.
Kuna ile ulienda soko wanalouza nguo za mitumba.
Ndio
Pale watu walitoka nduki kweli kweli.
Tandika ile.
Tandika ile.
Tandika.
Tandika pale. Sasa nauliza wale kama ukuwapanga inakuwaje?
Kwa sababu mimi ninatamani kuona kitu kizuri, pranki. Yeye ni prank na natamani kuona kitu kizuri kama kile ambacho kipo. Kwa hiyo nikisema nipange, niwaambie watu kwamba jamani nataka nifanye hivi.
Hawatakimbia.
Watakuwa yani tena watakuwa baada ya wao washtuke kama vile ambavyo mimi nataka, watakuwa wanacheka watu wengine kwa sababu si nishawaambia. Kwa hiyo mimi nafanya prank, hamna mtu yote naweza namwambia. Wanastuka tu ile.
Ugumu sasa ambao umeshawahi kukukuta kwenye kuandaa content za namna hizo ni ugumu upi?
Ugumu ambao unanikuta ni pale ambapo kwa sababu kwa mfano kama saizi ushashoot content nyingi, bado unawaza ni kitu gani ambacho kitakuwa tofauti ambacho nakifanya ili niendelee kutengeneza vitu vizuri.
Na hayo mavazi tukutarajie tena ni moja kwa moja au MP Makini tutakuja kumuona akiwa kwenye hali ya tofauti?
Kwa mimi hapa yani tutegemee kwamba mnaweza mkaniona kwenye hali ya tofauti na hivi tena baadaye, baada ya muda.
Utakuwa wa tofauti.
Baada ya muda ni nafasi na mimi kidogo.
Tofauti na hivyo ambavyo tumekuzoea.
Ndio.
MP Makini ni mtu wa aina gani? Tofauti na uandaaji wa content ambao tumeuzoea, tunamuona, ni mtu wa aina gani?
MP Makini ni mtu ambaye kwanza mimi naweza nikasema mimi ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza na ni mtu ambaye natamani kila mtu ajue thamani yake. Yeah.
Ma comment mbaya wewe unazipokeaje?
Comment mbaya kwangu mimi, comment mbaya napokea kama ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kila binadamu huwa ana tofauti yake anavyoishi kwenye ulimwengu. Kwa hiyo akili ya mtu mimi siwezi, yani nachukulia kila mtu ana akili yake.
Ushawahi kupata komenti gani mbaya ikakukatisha tamaa, ikakuvunja nguvu, ukasema huyu bwana vipi amecomment vipi hivi?
Kuna content moja nilishia kuifanya pale Mbezi. Kuna mtu akacomment akasema hivi, content ambazo unafanya MP Makini sio za kufundisha jamii. Haitaki kufundisha, yani yeye wewe kama ni mpuuzi tu kati ya wapumbavu ambao wanafanya content, wewe ustahili kabisa. Kwa mtu alicomment hivyo kwenye content yangu.
Kwenye
Ila kwa mimi niliona sasa kwa hii dunia, kwa hivi tulivyo, Mtu unadiriki kusema vitu kama hivi kwenye content yangu, wakati tukitaka kujifunza kuna sehemu ya kujifunza, tukitaka tu enjoy kuna sehemu ya kuenjoy. Kwa hiyo dunia sasa imekuwa, utandawazi umezidi kuwa, umekuwa wazi zaidi. Kwa hiyo kila sehemu ukitaka unapata. Huyu mtu nikaona, ai sasa mbona kama ni mtu ambaye ananipa challenge kubwa sana. Ni hivyo.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa MP Makini unawaambia nini? Kwa sababu yeye mpaka aka comment ni shabiki yako.
Mimi MP Ndio.
Angekuwa sio shabiki yako asinge comment.
Ni kweli.
Asinge kufollow.
Sahihi.
Usikute hapo hata kulike alilike.
Kabisa.
Hapo akaja aka comment na maana ni shabiki yako.
Ndio.
Neno kwa mashabiki wa MP Makini.
Neno kwa mashabiki wa MP Makini kwamba kwanza kabisa niwaambie nawapenda wote wote ambao wamenifollow MP Makini kwenye account zangu zote, nawapenda sana. Alafu nawaambia kwamba mimi ni content creator. Hiki nimechagua kufanya. Kwa waliokubali kuendana na mimi, naomba waendelee kunikubali. Naomba waendelee kunikubali, waniamini kama hivi ambavyo nafanya.
MP Makini una mahusiano? Mbona kama umeleta ugumu? Unajua nilichofikiria nini? Kwamba wife akiona da, mume wangu kweli yupo kazini hapa, hii kazi kweli kweli inakuaje? Yaani inakuaje kuaje? Kwa sababu vile unapopiga tu makelele, unaweza kusema huyu kweli mtu yupo timamu kweli huyu.
Mimi sasa nafanya kazi. Yeah, kwa hiyo mahusiano mimi sijayapa kipaumbele hivyo. Kwa hiyo kama nafanya kazi, tunatafuta Yani sina mahusiano
Hauna mahusiano tuseme. yanayoeleweka au huna kabisa?
Yanayoeleweka sina kabisa. Kwa sababu nafanya, natafuta.
Mbona sasa unanikazia? Huna mahusiano yanayoeleweka.
Sina mahusiano yanayoeleweka.
Lakini una mahusiano.
Sina mahusiano yanayoeleweka.
Lakini unayo?
Sina mahusiano yanayoeleweka.
Haya bwana, sawa.